Okay wapendwa, huu ni mwendelezo wa aina hii ya mkono ambapo part 1 nitaweka link hapo kwenye description ili kama hujaiona upate kwenda kujifunza na tuweze kwenda pamoja. Baada ya hapo tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu. Hichi kitambaa kiko nusu mita. Onyama. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitakwenda kukata kama ifuatavyo, namna hiyo. Kwa hiyo hapa tumemaliza kukata. Kumbuka kuweka alama katikati. Hapa ni kati, weka alama. Lakini pia vipande vya mbele ni vyema ukaviwekea alama ili visikuchanganye. Kwa hiyo mimi nitaweka alama hivi, nikiona hivi tu nitajua kwamba huku ni mbele. Basi tutatunza pateni yetu, na baada ya hapa unaweza ukaamua ukagundisha na stiff, ukageuzia kitambaa chako ama ukaacha, lakini kwa mimi nitakwenda kugundisha na stiff. Alafu baada ya hapo nitakwenda kupashona hii sehemu, yaani naomba nisogeze hivi. Hivi vipande utakwenda kuviunga hapa. Ukishaviunga nitakuja nionyeshe kitakachofuata. Okay, hapana, niligundisha stiff kama nilivyowaambia na nikashona hii sehemu namna hiyo na nikakatia line, lakini line pia nimeshona sehemu hiyo namna hiyo. Kwa hiyo kifuatacho, ikumbuke niliwaambia kuna hizi point niliziwekea alama hizi. Kwa hiyo tutashona mpaka hiyo sehemu. Kwa hiyo ili kuweza kuipata hiyo point, kwa sababu hatukuiweka kwenye kitambaa chetu na tumeshashona huko juu, basi itatubidi tuangalie kwa hapa juu, kwa hapa mbele. Point ya kwanza iko hapa, kwa hiyo nitaweka alama kwa huku chini. Point ya pili iko hapa, kwa hiyo nitaweka alama kwa hapa. Kisha nitatoa pattern yangu, sijui mko mnaiona. Mnaziona hizi point. Kuna hii hapa na hii hapa. Baada ya hapo nitatoa kopi na hiki kipande. Hakikisha unalinganisha vizuri. Point iko hapa na upande wa pili point iko hapa. Kwa hiyo hizi point pia na kwenye line itabidi tuziweke. Point iko hapa na kwenye line pia inabidi ziwepo. Hakikisha line unaweka vizuri. Kwa hiyo point iko hapa, nyingine iko hapa, na line ya pili itafanya hivi. Kwa utakachokwenda kukifanya, tutageuza hivi. Ukishageuza namna hiyo, utaanzia kushona kwenye hii point tulioiweka hapa. Kwa hiyo utahakikisha unapashona hii sehemu. Kwanza utashona kwa huku, utashona hapa, utashona mpaka hii sehemu na huku. Alafu baada ya hapo utarudi kwenye hii point, utapashona au utapashona kwanza hii sehemu, utapashona hapa mpaka hii sehemu.
Na kwa hapa pia utapashona mpaka hii sehemu, alafu ndo unabandika hiki cha juu unashona sasa mpaka huku. Basi wapendwa, kama mnavyoona mimi nimeshona vizuri, nimepaunga hiyo sehemu, naona aka kasehemu nimekashona na huku pembeni nimekashona. Baada ya hapo nikapaunga hii sehemu kwa huku juu nikapashona kote kama hivi. Kwa hiyo ukifungua hapa kwa namna hii unaweza kuona mkono wetu ambavyo uko unaonekana tayari unapendeza kabisa, unaweza kuona ulivyo hivi. Kwa hiyo pia na line nimeshona hivyo hivyo. Kifuatacho sasa nitakwenda kugeuzia line. Nitashika hivi, alafu line yangu nitaweka kwa juu, nitakwenda kupashona hii sehemu vizuri kabisa. Nikishapashona huku juu, nikishageuza nitakwenda kuunga kwenye nguo yangu, patakuwa namna hii, sababu kugeuzia naamini hamna shida kubwa. Naona patakuwa hivi. Pakishakuwa hivi, mimi nitaushona na huku pembeni mkono wangu, alafu baada ya hapo nitapachika sehemu ya kwapa kwenye gauni yangu ama blouse. Na somo unavyoona mikono yetu iko namna hii, yote miwili imekaa vizuri kabisa. Nimeunga hii sehemu na nikanyoosha, nimeunga hii sehemu nikanyoosha. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya, hichi ni kipande changu cha juu ambacho kina boost dasi, nimeshafundisha jinsi ya kushona. Kwa hiyo mimi huku pembeni nitakwenda kupaunga. Nikishamaliza kupaunga, nitahakikisha hapa kati panalingana na hapa kati, alafu na huku juu katikati panalingana na hapa katikati. Kwa hiyo na mkono wangu mimi utakuwa umekamilika.